Siku ya leo. Kwa majina naitwa Mildred Mawea, niko hapa ni kwa ajili yenu. Kwa hivyo stay tuned hapo, niko na mambo mazuri siku ya leo. Hiki kipindi ni cha Broken Trust, kinakujanga every Monday kuanzia saa 3 hadi saa 4. Kwa hivyo usije ukakosa. Kwa chochote yani inafaa ujitenge na mambo mengi ili leo isije ikakupita. Kuna mambo mazuri sana niko nayo siku ya leo. Broken Trust kwa watu, kwa unrepaired marriages. Repaired marriages ni gani? Kuna watu walikuwa wameoana lakini kupitia changamoto tu, kwa changamoto mbalimbali wakaweza kuachana. Na waliachana wakiwa wameumizana mioyo, hata kufikiria kurudiana inakuwa ngumu sana. Mtazamaji wa kwangu, chochote ukiwa na story yoyote kupitia changamoto uliyopitia ni kwa ajili ya ndoa yako, mkakuja mkaachana na mzee wako, unaweza ukatuma meseji pale kupitia nambari iliyoko pale kwenye screen na tutaweza kuwasiliana. Na nikiangalia kuna mtu mmoja pale amenitumia message akaniambia hivi, hata kabla sijaanza alikuwa ameshanitumia message akaniambia, naitwa Millicent na tuliachana na mzee wangu miaka 2 iliyopita. Tulikuwa tumenunua gari lakini akaweza kuniacha na akauza gari. Huyo ni dada ananiambia waliachana na mzee wake. Alikuwa amemtrust. Wacha tuseme alikuwa amemtrust, maana kama hujatrust mtu hamwezi fanya kitu kwa pamoja. Alimtrust, wakaweka pesa mahali pamoja, wakaweza kununua gari. Lakini walikuja kuachana kisa na maana mwanaume aliuza gari. Kama wewe mtazamaji unaweza kuambia huyo dada vipi? Uko hapo, uko na comment yoyote unaweza tuma pale. Mimi kwa chenye naweza sema wanaume hivyo ndivyo walivyo. Maana wanaume wengi mukikaa pamoja, kitu yenye analenganga pesa. Kuna wengi wanalenganga pesa. Na kama wewe hujapatana na huyo mtu, wewe shukuru Mungu. Wacha tuongee ni kwa ajili ya hiyo message. Huyu mwanamke walikosana kisa mwanaume aliuza hii gari na walikuwa wameinvest pamoja. Kwa nini wewe ufanye kitu kama hicho? Na kama mlikuwa mmeelewana na mwenzako, kama lengo ilikuwa pesa, basi hamngekaa pamoja. Na saa hii venye mmetengana, gari ulishauza, utarudi kwa huyo mwanamke ama utarudi kwa huyo mwanaume tena mkuje mkae pamoja, mwanze tena ku make investment pamoja? Haiwezi wezekana. Hiyo ni trust yenye imeshabrokiwa. Kwa hivyo mkiwa mmekaa pamoja, haina haja muumizane mioyo. Kama umechoka na mtu, wewe unamwachia, unamwacha tu roho safi. Na kama ni kuuza gari, afadhali muuze pamoja, mkatane hiyo interest. Na kama sio hivyo, achana nayo. Hata mwanamke anaweza achwa nayo. Juu labda huyo mwanamke ako na watoto, hatujui. Na kama hauna mtoto pia, investment mkiwa mmeinvest mkiwa pamoja, inafaa basi mkatane hiyo mali. Kila mtu aende na cha kwake. Sio mmoja aumie, mwingine aachwe akiwa mzima. Hata huwezi enda mbali na hiyo mali, my friend. Betrayal never comes from your enemy. Kumbuka, hakuna mtu mwenye ako kando yako anaweza leta, yani anaweza kukuumiza roho. Mwenye ako karibu na wewe, rafiki yako, huyo mzee wako, huyo bibi yako, huyo ndo anaweza kuumiza roho tu. Kwa hivyo usingoje adui yako aweze kuumiza roho. Kwa hivyo ukiwa na mtu hapo karibu, mweke mipaka. Kuwa na mipaka, na hata kama ni bibi yako, hata kama ni bwana yako, kuwa na mipaka. Ndio ikifika mahali mmekuja mmekosana, usije ukaumia sana. Trust is like a glass. Once broken, it will never be the same again. Inamaanisha nini? Glass wakati imeanguka na ikavunjika, hakuna venye unaweza irudisha pamoja. Ukiumiza mtu, kumrudisha tena the same inakuanga ngumu sana.
Kwa hivyo katika hii maisha haifai tushinde tukiumizana.
Kose kipindi maalum.
Tujifunze kukaa na watu wengine vizuri. Mtazamaji wangu, kama uko na chochote, kuna venye ulikwazwa, unaweza nitumia message ili tuweze kujadiliana kupitia hilo kwazo lenye linakuuma. Na wanawake wengi, kuna kitu niliona. Wanawake wengi, kama ukiangalia mwanaume ameweza kukuumiza, ama ukiangalia mwanaume kuna kitu anafanya chenye hakifai, wanawake wengi huwa wana step kando, wanatoka nje ya ndoa. Wanaona afadhali sasa nikae peke yangu, nikae na watoto, ili hao watoto wasipitie hii sana, yaani wasione venye baba yao anafanya. Ndiyo, ni ukweli, hiyo iko sawa. Maana watoto pia ukiwajaza vitu zenye mnafanya, huyo mtoto atagrow akijua kweli, kama ni mwanaume anajua wanawake huwa wanabebangwa hivi. Kwa hivyo akikuwa mkubwa atakuwa anabeba hata mke wake hivyo. Wanawake huwa wanaonanga mbali pia na wao. Wanaona tafadhali nitoke nje, niache mwanaume aendelee na maisha yake, na wacha nitunze hao watoto kwa njia, yani kwa maadili mema, ili hao watoto wasikose njia mzuri. Afadhali wakose yani daddy's love, lakini wasikwazwe sana, isiwapotezee maisha ya kesho. Maana maisha ya kesho ni muhimu sana kuliko hata maisha yenye uko saa hii. Hey, one day I will let them knew they betrayed me, but I acted as a fool. Ni ukweli, kuna mahali huwa inafikanga inabidi sasa uongee. Kuna wanawake wanafika mahali, hata kuna wanaume pia huwa wanaumizwa, sio ati wanawake peke yake. Kuna wanaume pia wanaumizwa, lakini wanavumilia sana. Lakini ikifika mwisho wanabidi sasa waongee. Kuna mahali inafikanga inabidi uongee, ama kuna mahali inafika inabidi uchukue action. Kama wewe mtazamaji unayenisikiliza, ni action gani ulichukua wakati mlikosana na mume wako? Ni action gani ulichukua wakati mlikosana na bibi yako? Unaweza ukanitumia comment yako pale, ama ukanitumia story yako pale, ukaweza kuniambia ilikuwa hivi na hivi na hivi ndo nilifanya na ni kwa nini nilifanya. Watu huku nje wameumizwa sana. Broken trust iko kwa ajili yako. Yaani wewe mwenye uliumizwa, unaweza tukashare pamoja na ukaniambia ulipitia changamoto gani ndio ukaweza kuachilia ndoa yako ikapotea tu hivyo. Na inaweza ikarudiwa, ama yani mnaweza mkarudia hiyo ndoa. Yani ndoa, kuna watu hukosana na tena wanarudiana. Ndio, kuna uwezo wa kurudiana tena. Lakini wewe kupitia ile changamoto ulipitia ama ile mateso yenye ulipitia, kweli unaweza kubali hiyo ndoa tena? Kuna wengine huwa wanaumizwa mpaka hata wanaacha mambo na ndoa. Wakiangalia wanasema hata afadhali nikae bila ndoa, hata wacha huyo mwanaume mwenye ameniacha, afadhali nikae bila mwanaume yote kwa hii dunia. Wengine wanasema hata afadhali huyo mwanamke mwenye hata wacha huyo mwenye ameniacha mwanamke, afadhali nikae bila mwanamke. Kuna kitu huyo mtu alifanyiwa, ndio maana akafika mahali akakata hiyo story kabisa. Akasema hapana, wacha nikae tu hivyo jinsi nilivyo, afadhali amani kuliko kuvunjwa moyo. Mtazamaji, unaweza nitumia message yako pale, unaweza nitumia SMS kuhusiana na chenye tunaongea, mjadala huu wa unrepaired marriages. Ni marriage gani hiyo yenye hatuwezi tukarepair? Kuna mahali tunaweza vunjwa moyo iwe hata hatuwezi rudisha hiyo trust tena, wacha iende ipotee. Kuna mdada tulikuwa tunaongea na yeye wakati mwingine, akaniambia mume wake aliwahi msaliti, na alimsaliti na dada yake. Dada yake alikuja ni kama amekuja kulea mtoto. Walikuwa wamepata mtoto, aliolewa na harusi tena. Na wakati aliolewa na harusi, bwana yake akamwambia, sasa juu dada yako ako nyumbani, wacha tumchukue ili aweze kuja kusaidia kwa mtoto, ndio wewe uweze kurudi kazi. Basi bibi yake akakubali, akaita dada yake akakuja kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, basi unajua tu mwanamke akitoka nyumbani akikuja anakaa shagi shagi, lakini akishafika Nairobi, akishakula vizuri, ndio hivyo sasa. Akarembeka, akapata kiburi, akachukua mume wa wenyewe. Ni Maana huyo mwanamke hata hakuweza kukaa kwa hiyo ndoa, hata miezi 2 haikuisha. Alitoka kwa hiyo ndoa na akaachia mume wake huyo dada yake. Kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Isipokuwa kuachia mwanaume dada. Lakini hilo sikuona alitenda wema. Si mume ni wako, hata kama ametembea na dada yako. Kwama na huyo mume wako, dada yako ndio inafaa umfukuze. Ndio mmezaliwa katika tumbo moja, lakini kumbuka hii ni maisha ya milele, mko na mume wako. Ambapo wanasemanga kwa vimila, yani kuna boma mingi huwa wanasemanga kwa mila yani tofauti tofauti. Wakati unaolewa unaambiwa penye umeolewa kaburi yako hapo ndio iko. Sasa kaburi yako iko nyumbani kwenu, iko penye umeolewa sasa. Kwa nini uache hapo kwa mume wako juu ya dada yako? Utakaa hapo, ustick na ndoa yako. Sio dada yako alikutafutia nini? Alikutafutia ndoa. Wewe ndio ulijitafutia ndoa. Kwa hivyo hapo hakutenda vizuri. Wewe mtazamaji unaweza sema nini kupitia hilo swala? Ngoja maoni yako, maoni yako bado ni njema. Nitasikiliza na tutaweza kujadiliana kuhusu hilo. Wanawake, kuna wanaume huoa bila kutojua kesho mtakuwa mnahitaji watoto. Ni kweli kabisa. Kuna wanaume huwa wanasahau. Kuna wanaume sasa sijui tutasema nini. Kuna wanaume wanapoingia kwa ndoa hawajui mapenzi inakuanga moto mkiwa watu wawili. Hawajui sasa kesho tunaweza pata watoto. Mkishapata watoto, kuna wengine nao wanafanya nini? Wanaingia mitini. Sikuwa nataka mtoto. Ama sasa hii maisha ya tukiwa wawili naona imeanza kuvunjika, sasa hii tumeanza kuingia watatu. Kuna watu hukwepa majukumu. Wewe mtazamaji unakuwa hivyo, kuna kuanga vipi? Usikuwe hivyo. Maana katika hii maisha kila mtu huwa anatakanga kuinvest hata kama ni kwa mtoto. Inafaa uache hata mbegu at least. Kesho utakufa, utaacha nani? Msijifunze kukwepa majukumu. Watu wengi huachilia ndoa ni kwa ajili ya hiyo. Wanaona au mtoto ameleta majukumu sana. Sasa hii sio bibi na sio bwana, ni mtoto kila wakati, mtoto mtoto. Hata na nyinyi pia wanawake mmejifunza kitu kingine. Wakati mtoto anakuja sasa kila kitu, hata bwana yako umeacha kumshughulikia. Juu kisa na maana mtoto ako karibu. Ati nashughulikia mtoto, unashughulikia mtoto. Tenga muda wako na mtoto, tenga muda wako na mume wako. Ndio usiweze kuvunja hii ndoa. Ndoa inapovunjika, kuirudisha tena hiyo inakuanga ni vigumu sana. Maana kila mtu anakuanga ameshapoteza hiyo trust. Huyu hata nikimrudisha kutakuwa vipi? Hakuwezi kuwa salama. Maana chenye tulikosania hicho hicho ndo atakuja kurudia. Ndio ni kweli, lakini kuna wenye huwa warudii. We learn through mistakes. Kuna mtu ataangalia atapata hicho ndo kilifanya tukakosana na mume wangu. Wacha sasa tukirudiana nisirudie hiyo kosa. Lakini sisi nao watu nao ni vichwa ngumu. Kwanza mtu mkubwa kumcontrol inakuanga ngumu sana. Kuna wenye huwa wana change, lakini kuna wenye huwa hawachange. Kwa hivyo ndugu yangu mwenye uko pale, hebu jifunze kuchange ndio at least uweze kukaa katika relationship. Sana sana katika ndoa. Hapa kuna mnatafuta mali mume na mke, lakini mnapotajirika mwanaume hakutambui tena. Ndio huwa inaweza, kuna wengi huwa wanafanya hivyo. Unaweza shikilia mwanaume sana katika investment, ama hata kama hautamsaidia kwa investment, amepata kazi, kupata kazi unamshikilia hata kama huyo mwanamke hafanyi kazi, akiwa anakushikilia anakupatia chakula, yani anakupikia chakula, anakuprepare, anakufulia nguo. Hiyo nao anakufanyia favor sana. Na hiyo favor hiyo ni majukumu yake. Kwa hivyo haifai wakati umeanza sasa kugrow katika kupata pesa uanze kumuona yeye sio kitu. Ni uchungu sana kwa wanawake. Maana wanaume wengi hufanya hivyo. Wakati wanaona wameshapata pesa, wamepata hata watu wengine huko nje wako sawa, wanawake wengine huko nje wako sawa. Acha nitumie hiyo neno. Wanaona au mwenye ako kwa nyumba hana maana. Ni makosa sana. Kwanza kumbuka penye umetoka. Kwanza kumbuka nani amekushikilia ndio uweze kufika hapo. Ni huyo mke wako mwenye unamdharau. Kwa hivyo kaa na mke wako vizuri, asifikie mahali aweze kutoka nje. Yaani atoke na aende akiendanga.
Maana hapo hakunanga amani. Jifunze kukaa na mke wako vizuri, jifunze kukaa na mume wako vizuri. Wakati unapata mali, usitenge mke wako ama mume wako. Maana mkitafuta mlikuwa mmetafuta mkiwa pamoja. Wakati mlikuwa mnateseka, mbona hamkuachana? Mumeachana wakati mmepata kitu. Ni uchungu sana. Wanawake hupenda kuepuka furugu kwa kutenganisha watoto na baba yao ili watoto wasitatizike. Ndiyo kabisa, hata hilo nilikuwa nimesema. Wanawake wengi wanaangalia, wanaona au mwanaume ni kama sasa tabia zake zimekuwa mbovu sana. Hawa watoto wakiendelea hivi, wakiendelea kuona hizi tabia zitaleta shida. Ndio maana wanawake wengi huwa wanatoka kwa ndoa, wanaenda wanajikalisha na watoto wao peke yao. Wewe mwenye uko na mtoto ama watoto unajikalisha peke yako. Unaweza nitumia SMS yako pale uniambie ni nini, ni changamoto gani, yaani ni nini ilifanya mkaachana na mume wako. Ulikuwa umeolewa na mkaachana, ukaona afadhali nikae na watoto wangu. Unaweza nitumia ujumbe wako pale, arafa tu fupi, na nitaweza kuiona na niisome. If you want to go far in life, train your heart to accept disappointment from the people you loved and trusted so much. Ukweli kabisa, kama unataka kuenda mbali, itabidi utrain moyo wako kukubali hizo disappointment zote kwa watu, yani kwa mume wako, kwa mke wako, yani kwa mtu mwenye unayependa. Maana usipokubali hakika hautadumu mahali. Itabidi ukubali. Kubali tu, kuna kuanga na vitu tofauti tofauti. Leo mume wako anaweza amka akuite tu kikitu, ukasirika, wewe umeshatoka kwa ndoa. Na sasa kesho ukioleka na mwingine tena akwambie tena umeshatoka kwa ndoa, itakuwa vipi? Ndio ni uchungu, lakini inafaa ujifunze kuvumilia vitu zingine, sio vitu zote tu inafaa tuna take action. Kuna vitu zenye hata huwezi take action, unapuuza tu na maisha inasonga mbele. Betrayal never comes from your enemy. Hiyo nilikuwa nimeshasema. Hakuna venye utangoja adui yako aweze kuletea, yani akuvunje moyo ama akuletee matatizo kwa moyo wako ili sasa uweze kukasirika kabisa, uamue acha nikae mbali na huyu mtu. Mwenye anakuletea hayo maumivu yote ni mwenye ako karibu na wewe. Hakuna mtu mwenye atakuwa mbali mwenye atakuletea uchungu, yani utapitia uchungu, mwenye atakuvunja moyo. Wewe uko pale mtazamaji, ulivunjwa moyo kwa lipi? Ni nini ilifanya ukatoka kwa ndoa yako? Hata mwanaume, kuna mwanaume pia alikuwa amenipatia story yake mahali. Akaniambia mwanamke walikaa naye like 3 years. Kukaa naye mwishowe alipata mwanaume. Kupata mwanaume akasahau mume wake. Kusahau mume wake alienda na akaacha wale watoto, maana mwanaume mwenye alikuwa amemchukua hakuwa anataka watoto. Lakini hapo pia kuna kaujinga fulani. Hakuna venye unaweza achia mwanaume mtoto, wewe mwanamke utoke uende, umeacha watoto wako nyuma, haujui wataishi vipi, hata kama ni uchungu kiasi gani. Kwa nini utoke kwa mwanaume na uende kwa mwanaume mwingine? Hata hujajipea, hata kama ni kuumizwa ulikuwa umeumizwa. Wewe mwenyewe kwanza ulikuwa umeshaumizana juu. Hakuna venye unaweza kuwa na mwanaume kwa nyumba na tena kuna mwanaume mwingine nje. Hiyo sasa ni kusaliti ndoa yako, yani kusaliti mume wako. Huyu mwanamke aliacha watoto nyuma na akatoka akaenda akaoleka. Mwanaume akaachwa na watoto. Nani amepoteza? Mwenye amepoteza ni mwanamke. Mwanamke angekuwa na akili timamu angebeba hao watoto aende na wao. Hata kama utateseka kivipi, uteseke ukijua ninaona watoto wangu wako hapa, wacha niteseke na wao. Lakini umewacha nyuma. Haujui watoto wataletewa mwanamke anakaa vipi, huyo mwanamke ataweza kuwalea ama ndo atawatesa kabisa. Na machozi ya watoto ni mbaya sana. Juu hiyo machozi ya watoto inaweza kufanya hata huwezi songa mbele. Hao watoto wanaweza wakipitia kitu kigumu, wanakumbuka mama yao. Mama yetu alienda akaolewa, akatuacha.
Ona venye tunateseka, tunateswa na mama kambo. Kama unafikiria kutoka kwa ndoa yako ama uliwahi toka kwa ndoa yako, beta utoke ukiwa na watoto wako kuliko utoke uachie mwanaume watoto. Ndio kuna wanaume huwa wanakwamilia watoto, hatukatai. Kama watu, ndugu zangu, watu wa Western, hao wanakamilianga watoto, na wakikwamilia watoto sio kwamba mwanamke hawezi akawalea, wanatakanga hiyo mbegu yao isitoke, yani isiende mbali, wanataka wakae na hao watoto hapo karibu. Si vibaya, lakini mwanamke kwanza ufikirie mara ya pili kitambo uache huyo mtoto. Jifunze kukaa na mtoto wako kitambo apate kitambulisho. Ndio sasa mtoto aweze kujua, aweze kujiamulia yeye mwenyewe, nitakaa kwa baba ama nitakaa kwa mama. Kipindi ni Broken Trust. Mtazamaji, unaweza ukatuma arafa yako tu fupi unielezee ni nini ilikufanya ukatoka kwa ndoa, ni nini ilifanya ukaumizwa zaidi hata haufikirii kurudi katika ndoa yako, haufikirii kukaa na mwanaume tena, ama ufikirii kukaa na mwanamke tena. Kuna watu hapa nje wanapitia, na ninajua hiyo, maana wengi pale nje ni single moms and single dads, lakini wengi majority ni wanawake ndio wameachwa na watoto na wamewacha ndoa zao na wakakaa peke yao ili waweze kulea watoto wao. Na nyinyi watu wa plot, nataka kuwaongelesha. Wakati mnaona mwanamke ameachwa na watoto wake, msifikirie huyo mwanamke juu ameachwa na watoto wake atashinda akinyemelea wanaume zenu. Sio hivyo. Kuna watu huwa wana take hiyo advantage, ati we, hiyo plot yetu si trust sana, hebu nikimbie kwa nyumba. Unakimbia kwa nyumba kufanya nini? Ati naenda kuangalia kuna mwanamke anakaanga kwa hiyo plot, hana bwana, anaweza nichukulia bwana. Kwani wewe mwenyewe haujiamini? Kuwa wa kujiamini. Na wewe pia uliyeachwa na watoto, usikuwe mtu wa kuvunja ndoa za wenyewe. Simama kwa laini yako, lea watoto wako kwa maadili mema. Ndipo hata Mungu pia anaweza akakubariki na ndoa nyingine yenye iko na amani. Wewe uliyevunja unaweza nitumia arafa yako pale na nitakuwa nasoma arafa yako muda usiokuwa mrefu. Kuna watu wamenitumia arafa zao.